Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sio kila mtu anaenda kufanya biashara anafanikiwa kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine biashara sio nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akienda pale anafeli, hata ungempa mtaji mkubwa kiasi gani, akifika kwenye biashara lazima ifanye nini? Ifeli. Sio kwa sababu ya mapepo au nguvu za giza, sio mara zote, ila utakuta sio nafasi ya kwake. Kuna nafasi ambayo Mungu anampaga mtu. Mwingine anatamani sana aende akalime. Bwana asifiwe sana. Lakini kila anapojaribisha vitu havifanikiwi. Sio kwa sababu Mungu hataki vifanikiwe, hapana. Isipokuwa kwa sababu sio nafasi yake. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kucheki hivi vitu viwili. Ninapingwa na nguvu za giza au sio nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sio kila wakati utapambana na mapepo na nguvu za giza na uchawi. Kuna wakati unafuatilia, hapa ni Mungu ameniweka au ni mimi nilikuwa nataka kufanya nini? Kujiweka. Kwa mfano, wakati njaa ilipokuwa inatokea kule Kanani, wale tunaofuatilia maandiko tunajua Ibrahim aliondoka akaenda Misri. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye alimuongoza kwenda Misri, aende akatafute chakula. Lakini mtoto wake Isaka, kulipokuja kutokea tatizo hilo hilo la njaa, alipojaribu kumshirikisha Mungu, nini kilichotokea? Mungu alimwambiaje? Alimwambia wewe hautaenda wapi? Hautaenda Misri. Kwa nini? Kwa sababu kule Misri ilikuwa ni special anointing, kulikuwa kuna upako maalum kwa ajili ya baba yako, sio kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Ibrahim alitakiwa kwenda Misri, lakini kwa Isaka hapana. Isaka, wewe nafasi yako haiko wapi? Haiko Misri. Isaka akaambiwa aende wapi? Akaambiwa aende Gerari. Alipofika Gerari alifanikiwa Gerari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini ninachotaka ukione? Cha kwanza ninachotaka ukielewe, tunapozungumza kuhusiana na vita ambazo watu wanakutana nazo kwenye nafasi, jambo la kwanza lazima uwe na uhakika. Hapa ambapo ninakutana na upinzani, huu upinzani ninaokutana nao ni mimi ninapigwa vita au mimi niko mahali ambapo sio pa kwangu? Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna upinzani utakutana nao kwa sababu sio Mungu amekuweka hapa, na Mungu anataka uondoke hapo. Kwa hapo utakutana na misukosuko, kwa sababu Mungu hataki ukae hapo. Lakini kuna upinzani utakutana nao kwa sababu shetani hataki ukae kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo upinzani uko upinzani wa aina ngapi? Wa aina mbili. Upinzani wa kwanza unapingwa na Mungu mwenyewe, hataki ukae hapo, kwa sababu ukikaa hapo kusudi ulilolibeba halitatimia, halitafanikiwa. Wale wanaofuatilia, si mnakumbuka habari za Yona ambaye alikuwa anatakiwa kwenda Ninawi. Yeye akaingia kwenye merikebu inayoenda wapi? Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ni wasafiri, wote wako kwenye merikebu, wote wanasafiri, lakini kuna mmoja pale sio kwake. Kuna mmoja pale sio kwake. Bahari ikaanza kuchafuka, kukaanza kutokea shida, kukaanza kutokea matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu yuko mahali ambapo sio pake, na kuna watu wako mahali pao. Kuna watu wako mahali pao, na kuna mtu yuko mahali ambapo sio pa kwake. Mungu hata kuruhusu ukae mahali ambapo sio pa kwako. Yuko tayari yeye mwenyewe akutoe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ile dhoruba, ule upepo, ile shida iliyowapata wale watu, ni Mungu tu anataka mtu mmoja aondoke mahali ambapo sio kwake. Anataka aondoke Yona kwenye ile merikebu, kwa sababu akikaa mle kusudi lake Mungu alifanya nini? Halitimii. Mpango wake hautimii. Kwa lazima atoke, lazima aondoke kwa gharama yoyote. Sasa usipokuwa na neno la Mungu la kutosha ndani yako, unaweza ukafikiri labda hapa ni mapepo. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupambana kwenye maombi, unapambana, kumbe hicho kitu Sio mapepo, sio nguvu za giza, sio uchawi, ila Mungu hataki ukae hapo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunawakumbuka wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wao walikuwa wakila pamoja, wakinywa pamoja, wanafanya vitu shirika. Kila kitu kina muda. Muda ulipoisha wanatakiwa kuondoka, waende Uyahudi, Samaria, waende miisho ya nchi huko. Nini kilichowapata? Stefano alikufa mbele ya macho yao, na waliona kwa macho mawili Stefano anafanya nini? Anakufa. Na wanajiuliza maswali, ina maana Mungu asingeweza kumponya? Na baada ya Stefano kufa, kafuatilia kilichofuata, walianza kusakwa nyumba kwa nyumba. Yoyote ambaye alikuwa ana ajenda sawa na Stefano, naye anatakiwa kufanya nini? Kuuawa. Yoyote aliyekuwa na ajenda pamoja na Stefano lazima naye afanye nini? Lazima naye afe. Nataka nikuhakikishie, hakuna mtu alibaki wapi? Yerusalemu. Watu wote walifanya nini? Walikimbia. Bwana asifiwe. Kukimbia kwao ndio kukawasaidia kwenda kwenye kusudi ambalo Mungu alikuwa amefanya nini? Amelikusudia. Kwa hiyo vita ya kwanza ambayo utakutana nayo kwenye nafasi, na mara nyingi hii inatokea kwenye maeneo labda ya kazi, kwenye maeneo ya biashara. Unaweza kuwa unapambana na biashara fulani, lakini Mungu hataki ufanye hiyo biashara. Unaweza kuwa unapambana na kitu fulani, unaweza kuwa unapambana na mtu fulani, Mungu hataki huyo mtu, Mungu hataki hiyo biashara, Mungu hataki hicho kitu. Unajua kutakuwa na ugumu ambao hauzimwi na sadaka, hauzimwi na maombi, hauzimwi na kitu chochote, kwa sababu anayehusika ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilitaka uone hicho kitu. Upinzani mmojawapo ambao watu tunakutana nao kwenye nafasi tulizo nazo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kama hataki hicho kitu kwenye maisha yako, kama hataki hicho kitu kwenye maisha yako, atakutengenezea kaupinzani fulani ambako katakusaidia usiende kwenye hiyo njia. Na ndio maana Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo chochote unachokutana nacho, unakutana na upinzani wa hali ya juu, tafuta nafasi ya kumwomba Mungu. Mungu, hii kitu ninachopingana nacho, hiki kitu ninachopambana nacho, ni wewe unahusika au ni roho zingine zinahusika? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa upinzani namba 2 wa nafasi ni upinzani wa maadui. Upinzani wa maadui. Na hawa maadui lazima wawe kinyume cha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu alimwambiaje Yeremia? Alimwambia, pamoja na kwamba nilishakutenga kuwa nabii wa mataifa, watashindana na wewe. Mungu si alimwambia Yeremia, watashindana na wewe. Wanashindana na wewe kwenye nini? Kwenye nafasi ambayo nimekupa, kwenye eneo ambalo nimekuweka, watashindana na wewe. Hakuna mahali Mungu anakuweka ambapo hautakutana na upinzani. Naomba hicho kitu ukielewe, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna eneo Mungu anakuweka ambalo halitakuwa na nini? Na upinzani. Kila eneo lina upinzani. Kwa hiyo maombi yetu tulionayo mbele za Mungu, maombi yetu tulionayo mbele za Mungu, upinzani ninaokutana nao ni upinzani wa aina gani? Kwa sababu zifuatazo. Sababu zifuatazo. Nafasi Mungu anayokupa, kwa mfano, kuna nafasi za kifamilia ambazo Mungu anampa mtu. Kuna nafasi za kiuchumi ambazo Mungu anampa mtu. Kuna nafasi za kijamii ambazo Mungu anampa mtu. Nafasi za kifamilia ambazo Mungu anampa mtu ni moja ya nafasi za kifamilia ambazo Mungu anampa mtu. Ni mtu kwa mke, ni mtu kwa mume, ni mtu kwa mama. Zile ni nafasi zinaitwa nafasi za kinini? Za kifamilia. Nafasi ya kuwa mke, nafasi ya kuwa mume, nafasi ya kuwa mzazi ni Mungu anampa mtu. Lakini nataka nikuhakikishie hata hizo nafasi nazo zina upinzani.
Usije ukafikiri kwa sababu nimekuwa mke sintakutana na upinzani. Usije ukafikiri kwa sababu nimekuwa mume sintakutana na upinzani. Hiyo ni nafasi kama nafasi zingine. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo nafasi Mungu anapitisha baraka. Mungu anapitisha mifumo yake ya makuzi, ya kustawi, ya kuchanua. Mungu anapitisha mifumo yake ya kuongezeka. Popote Mungu anapokuweka, akikupa nafasi, lazima ujue shetani akitaka kupingana na familia ambazo Mungu amezitengeneza, ataenda kwenye nafasi zilizoko kwenye nini? Kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mtu atapigwa vita asiwe mke, na Mungu alimpa nafasi ya kuwa mke. Mtu atapigwa vita asiwe mume, na Mungu alimpa nafasi ya kuwa nani? Ya kuwa mume. Mungu atapiga vita nafasi ya mahusiano kati ya baba na nani? Na mtoto, kati ya mtoto na mama yake. Na ndio maana unaona maandiko anasema, unaposoma kwenye kitabu cha Mika, anazungumza habari ya nyakati za mwisho kwamba mioyo ya wazazi itawageukia watoto, mioyo ya baba itaenda kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ibilisi anakitafuta kwenye eneo la nini? La nafasi. Lazima ujue. Sasa unisikilize vizuri, hii kitu itakusaidia. Sio kila mahali Mungu anahusika. Inapokuja kwenye level kama ya familia, unakuta ibilisi hataki huyu mtu awe mama kwenye hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Nini anachokifanya? Anatengeneza upinzani wa hiyo nafasi. Anatengeneza upinzani wa hiyo nafasi. Anajua hao watoto wakikaa sawa na huyu baba watavuka, wataenda hatua. Nini ibilisi anafanya? Anapeleka upinzani kwenye hiyo nafasi. Au baba hatakaa elewana na watoto, watoto hawatakaa elewana na baba yao, au binti hatakaa amtii mama yake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo nafasi kuna kitu Mungu anapitisha hapo kwa ajili ya mafanikio ya hawa watu kesho, kwa ajili ya hawa watu kuinuliwa kesho. Kwa hiyo upinzani unakuja. Kwa hiyo kuna migogoro inakujaga kwenye ndoa, kuna migogoro inakujaga kwenye familia, imelenga nafasi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kujua namna ya kusimama kwenye hiyo nafasi. Anapoinuka mtu anataka kuona hiyo ndoa inavunjika. Anapoinuka mtu anataka kuona huyo mke anaondoka. Anapokuja mtu hataki kuona huyu mwanaume anakuwa na huyu mwanamke, na wamefunga ndoa kwenye madhabahu. Nini kinachotafutwa? Ni hiyo nafasi isije ikaleta matokeo ambayo Mungu amefanya nini? Ameyakusudia. Hakuna mahali Mungu anakuweka hana mpango. Hakuna mahali Mungu anakuweka hana malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunakuja hapa tunasherekea kijana wa kiume na kijana wa kike wanaoana. Tunakuja kwenye madhabahu tunawaombea. Sisi tunaona ni kitendo tu cha watu wawili wameoana, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu amempa huyu binti nafasi ya kuwa mama kwenye hiyo nyumba. Amempa huyu kijana nafasi ya kuwa baba kwenye hiyo nyumba. Kesho Mungu ana jambo lake hapo. Anataka kuona linafanya nini? Linatokea. Upinzani utainuka tu, huyu binti asikae hapo. Na upinzani utatokea popote. Unaweza ukatokea hata kwa shangazi. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatokea mahali popote. Upinzani unaweza ukatokea hata kwa jirani. Upinzani unaweza ukatokea kwenye eneo lolote. Nini kinachotafutwa? Ni nafasi ya huyu binti ya kuwa mama kwenye hiyo nyumba isifanikiwe. Nafasi ya huyu kijana ya kuwa baba kwenye hiyo familia isifanikiwe. Kwa ninapozungumza nafasi, kuna nafasi za kifamilia. Kwa unaanza kufuatilia ni nafasi ipi ya kifamilia ambayo Mungu amekupa, ambayo Mungu anajua ana makusudi nayo. Kafuatilia nafasi ya Yusufu kwa Mariamu. Wakati Yusufu alipogundua Mariamu amekuwa nani? Amekuwa mjamzito. Nini Yusufu alikusudia kwenye moyo wake? Nitamwacha kwa siri. Nitamwacha kwa siri. Angalia mbingu zilivyoingilia kati. Alishuka malaika kutoka mbinguni akamfuata Yusufu, akamwambiaje Yusufu, usije ukakusudia kitu hiki, kwa sababu mimba iliyoko huko ndani ni ya Roho Takatifu, na tunahitaji nafasi yako kwenye malezi ya huyu mtoto. Sio kwamba mbinguni, kama mbinguni waliweza kutengeneza mimba kwenye tumbo la Mariamu, walishindwa kumlea mtoto? Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nafasi ya Yusufu ilikuwa ni nafasi ya muhimu sana kimalezi, kwa sababu Yusufu amelibeba kusudi la Mungu la kuwa mlezi wa mtoto, mtoto akiwa anahitaji msaada wa mzazi, hata kama huyo mtoto ni Mungu ndani, hata kama huyo mtoto amekuja kuleta ukombozi.
Kuna mtu nafasi yake. Kwa hiyo ile nafasi ya Yusufu usio kafikiri ilikuwa inapigwa vita kidogo, ilikuwa inapigwa vita sana. Lakini ilibidi Mungu aingilie kati. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini malaika alimfuata mzee Manoa kabla Samsoni hajazaliwa kwenye lile tumbo la yule mama? Anawaambia hivi, kwenye nyumba yenu mbingu zimeamua kuleta mnadhiri, manake mpaka mafuta mtakatifu aliyetengwa. Mbingu zimeamua kuleta huyo mtu kwenye tumbo la nyumba hii. Kwa hiyo msiguse mvinyo, msiguse kilevi, msijihusishe na vitu ambavyo mbingu hazitaki. Kwa nini mbingu zinawahi kutoa maelekezo kwenye familia? Kwa sababu kitendo cha hiyo familia kuwa wazazi wa mnadhiri kitapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni bora watu wakaandaliwa mapema. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nini ninachotaka kuelezea? Vita nyingi sana ziko kwenye level ya kifamilia. Mungu anapokupa nafasi yoyote ya kifamilia, na ndio maana kuna watu wengine unakuta binti amefika umri wa kuolewa, kijana amefika umri wa kuoa, hawaoi, hawaolewi. Tafuta sababu, hakuna sababu za msingi. Ni vita ya nafasi. Shetani hataki nafasi ya huyu binti kwa sababu kama maandiko yanasema Mungu anautangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo. Tunakwenda sawa? Kama Mungu anatangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo, maana yake mume wa huyu binti ameshatangazwa, mke wa huyu kijana ameshatangazwa. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho yupo. Kama kwenye ulimwengu wa roho yupo, kwa nini huyu binti haolewi? Kama kwenye ulimwengu wa roho yupo, kwa nini huyu kijana haoi? Ni vita ya nini? Ya nafasi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huyu binti asije akaingia kwenye kitu ambacho kinaenda kusababisha kusudi la Mungu likatimia. Huyu kijana asije akaingia kwenye kitu ambacho kinaenda kusababisha kusudi la Mungu likatimia. Kwa hiyo utakuta huyu binti anakutana na mifumo na marafiki na maelekezo, vitu vinavyomwambia sio lazima kuolewa. Huyu kijana naye anakutana na watu ambao wanakuja wanavuruga maisha yake. Anaona hakuna sababu ya kuendelea na ajenda ya kuoa. Ndio shida tunayokutana nayo sana sasa hivi. Na ndio maana wewe kama ni mzazi lazima ujifunze kumwombea mtoto wako nafasi ya kifamilia. Usipoombea nafasi ya kifamilia, hiyo nafasi inapigwa vita mchana na usiku. Shetani hataki familia, kwa sababu makusudi ya Mungu yote makubwa yamepita kwenye nini? Kwenye familia. Hakuna kusudi la Mungu kubwa ambalo halijapita kwenye familia, kwa sababu wewe unayenisikiliza hapa ni sababu ya nini? Ya familia. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa leo nimesikia ndani yangu Roho Mtakatifu akinisemesha zaidi kuhusiana na ishu ya familia, nafasi ya kifamilia, mahali Mungu anapokuweka. Lakini nataka uelewe popote Mungu anapokuwepo. Kwa hiyo nimekuambia kuna nafasi za kifamilia, kuna nafasi za kiuchumi. Nafasi za kiuchumi ni nafasi za kibiashara, ni nafasi za kazi, chochote kinachokuingizia nini? Kipato. Hizo nafasi zote zina upinzani. Zote zina upinzani. Shetani atahakikisha haukai kwenye hiyo nafasi, au ukikaa kwenye hiyo nafasi mchana na usiku usione matokeo ambayo Mungu alifanya nini? Aliyakusudiwa. Na unielewe, mtoto wa Mungu, itakusaidia. Hakuna mahali Mungu anakuweka alafu hataki kuwe na matokeo. Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya nini sasa? Kwa sababu kama Mungu anakuweka mahali, maana Mungu anataka matokeo. Ndio maana kwenye Zaburi ya 92 anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Kustawi sio mapendekezo yako. Kwa hiyo faida sio mapendekezo yako. Bwana asifiwe. Kuongezeka sio kwamba ni tamaa zako. Kukua sio kwamba wewe ndio unataka. Ni agizo la nafasi. Yaani ukishapewa hiyo nafasi unatakiwa kuongezeka. Nimepewa nafasi kwenye biashara fulani, natakiwa kufanikiwa kwenye hiyo biashara. Nimepewa nafasi kwenye kazi fulani, natakiwa kufanikiwa kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi nimesema, ni Biblia ndio imefanya nini? Imesema nikishakaa kwenye nafasi fulani natakiwa kustawi, natakiwa kuchanua, natakiwa kuongezeka, natakiwa kukua. Kwa hiyo kukiwa kuna kitu tofauti, maana yake ni lazima nirudi kwa Mungu. Kwa nini kuna kitu tofauti? Issue sio mimi, issue ni nafasi. Na ndio maana Ibilisi anapiga vita nafasi. Leo hii wewe ukishachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, tunakwenda sawa? Kitendo cha kuteuliwa mkuu wa mkoa, kitendo cha kuteuliwa waziri, Nataka nikuhakikishie, saa uliyoteuliwa ndiyo saa ambayo kila kitu kinachohusiana na hiyo nafasi kinakuwa haki yako. Waziri, yani akitangazwa tu, gari la kutembelea ni haki yake. Dereva anayelipwa na serikali ni haki yake. Nyumba ya kuishi inalipwa na serikali na ni haki yake. Kwa sababu ya nafasi. Hata waza tena atakula nini, hata waza tena bili ya umeme, hata waza tena bili ya maji, hata waza tena chochote kinachohusiana na maisha yake. Kwa nini? Nafasi. Yaani kitendo tu cha kuteuliwa, nafasi inadai vitu vyote vya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu akikuweka kwenye nafasi yoyote katika ulimwengu wa roho, nafasi yoyote hiyo, nafasi inadai mafanikio. Bwana asifiwe. Kwa ukiona mafanikio hayatokei, lazima kurudi kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu umenipa hii nafasi. Okay. Kwa nini Mungu umenipa hii biashara? Umenipa hii biashara. Mungu umenipa hii kazi, mbona haina matokeo? Au sio wewe umeniweka hapa? Bwana asifiwe. Na kama sio wewe umeniweka hapa, basi nipeleke mahali ambapo umefanya nini? Umepakusudia. Maana kama ni wewe umeniweka kwenye hii kazi, natakiwa kupata promotion, natakiwa kuongezeka. Sio mimi ninasema, ni neno lako limesema. Kama Mungu umeniweka kwenye hii nyumba, hii nyumba inatakiwa kuwa na amani, inatakiwa kuwa na furaha, hii nyumba inatakiwa kuongezeka. Sio mimi nimesema, ni neno lako limefanya nini? Limesema. Nafasi yoyote Mungu anayokupa inadai kuongezeka, kustawi, promotion, kukua. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini ibilisi atapambana mchana na usiku kuhakikisha nafasi yako haikupi matokeo ambayo yamekusudiwa. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, pamoja na kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, pamoja na kwamba nimekupaka mafuta, pamoja na kwamba nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako, watashindana na wewe, watapambana na wewe. Habari njema ni kwamba hawatakushinda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukijua Mungu amekuweka kwenye nafasi fulani, jipange pia kwa upinzani. Hakuna nafasi ambayo Mungu anamweka mtu duniani ambayo haina upinzani. Kazi yetu sisi ni kujifunza namna ya kukabiliana na nini? Na upinzani. Kama haujifunzi kukabiliana na upinzani, wewe umejiandaa kupotea. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Narudia kusema, nafasi yoyote Mungu anayokupa hapa duniani, kama ni Mungu amekupa hiyo nafasi, inadai kustawi, kuchanua, kuongezeka, kukua. Ndio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapokuweka kwenye nafasi yoyote, jipange kwa upinzani. Maarifa unayotakiwa wewe kuwa nayo, maarifa unayotakiwa kuyatafuta ni namna ya kukabiliana na upinzani kwenye nafasi ambayo Mungu amefanya nini? Amekupa. Na kabilianaje na upinzani kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa? Upinzani ulianza mwanzo. Yaani unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, upinzani ulianzia pale. Nafasi ambayo Mungu alimpa Adamu ilipigwa vita. Kwa hiyo unaposoma Biblia yako, upinzani umeanza kwenye kitabu cha kwanza. Upinzani ulianzia pale. Na huo upinzani unakuja kuona tena kwenye kitabu cha mwisho. Kwa hiyo mwanzo ni upinzani, mwisho ni upinzani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maarifa unayotakiwa kuyatafuta mchana na usiku, maombi unayotakiwa kuyaomba mchana na usiku, namna gani ya kukabiliana na nini? Na upinzani, ili kusudi la Mungu lililolibeba litimie sawasawa na Mungu alivyosema. Kila kitu kitatimia sawasawa na Mungu alivyosema. Mungu alisema watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Kwa hiyo lazima uwe na skills, lazima uwe na knowledge, lazima uwe na maarifa ya namna ya kuhakikisha siku zote unafanya nini? Unashinda. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Leo nilikuwa najaribu kuweka hapa msingi vizuri kuhusiana na nafasi. Kwa hiyo kesho Mungu atatupa nafasi nzuri ya kuingia kwa undani kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa natamani upate msingi kidogo kujua mahali popote Mungu alipokuweka pana upinzani. Kwa hiyo fuatilia maeneo Mungu aliyokuweka.
Mungu amekuweka kwenye eneo fulani la kifamilia, amekuweka kwenye eneo fulani la kiuchumi, mwingine amewekwa na kwenye eneo la kisiasa, mwingine amewekwa na kwenye eneo la kijamii. Hakuna mahali unawekwa wewe mtoto wa Mungu ambapo hapana nini? Upinzani. Lakini kuna wale ambao nafasi zao ni zile ambazo ziko mbele. Yaani kuna watu ambao nafasi zao hazijatangazwa bado. Bwana asifiwe sana. Tunaitaga kwa Kiingereza preoccupying position. Yaani mtu ana nafasi ambayo bado, kwa mfano binti ambaye hajaolewa, nafasi yake tayari ipo, lakini bado haijawa dhahiri. Kuna nafasi za aina hiyo pia zinapigwa vita. Yaani mtu anapigwa vita na hajakalia kiti. Mtu anapigwa vita na hajafika kwenye hilo eneo. Wale tunaokumbuka habari za Yusufu tunajua alianza kupigwa vita na bado hajafika kwenye hiyo baraka. Yaani tayari wanataka kumpoteza na hajafika kwenye hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima Mungu akupe neema ya kujua namna ya kusimama. Kwa hiyo kama mzazi upambane kuomba kwa ajili ya mtoto. Kuna baraka mtoto anayo, lakini ibilisi hataki huyo mtoto afikie hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu lazima akupe neema ya kuona kitu kilichoko ndani ya mtoto, kuona vita ambayo mtoto anapigana kwa ajili ya nafasi iliyoko mbele yake. Usimame wewe kuomba, usimame wewe kupambana kumtolea mtoto sadaka, usimame wewe kuingia kwenye maagano na Mungu kwa ajili yake. Mungu, huyu mtoto lazima afike kwenye level ambayo wewe umefanya nini, umeikusudia, na nafasi uliyompa lazima ilete matokeo. Kwa lazima mtu mmoja awepo pia kusimama kwa ajili ya nafasi ya mtu mwingine. Kwenye Biblia tunawaona hao watu. Mtu mmoja wapo tunayemuona kwenye Biblia ni Mordekai. Mordekai alipambana kuhakikisha nafasi ya Esther inatokea. Bwana asifiwe. Yaani alijua neema iliyokuweko ndani ya nani? Ya Esther. Alipambana mchana na usiku kuhakikisha kitu kilichokuweko ndani ya Esther kinatokea, na ni mpaka kilipotokea. Na hata kilipotokea Mordekai hakulala usingizi, aliendelea kupambana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo neema iko ndani ya Mordekai. Kwa unaweza ukakuta kuna neema Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya mtoto. Kuna neema Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya mke. Kuna neema Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya mume. Pambana kwenye hiyo nafasi mpaka hilo kusudi lifanye nini? Litimie. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo. Jioni pia tutakuwa na maombi saa 12 jioni. Kwa hiyo Mungu akupe neema pia ya kuomba. Unapopata nafasi, njoo tuombe. Kwa hiyo maombi tulionayo wiki hii ni maombi ya kuomba neema ya Mungu kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa. Nguvu za Mungu zikaingilie kati. Kesho tutaangalia vizuri na viashiria vitakavyokusaidia kujua upinzani uliopo. Kuna upinzani wa wazi kwenye nafasi, lakini kuna upinzani wa siri kwenye nafasi. Kwa lazima pia Mungu akupe neema ya kujua. Nimekwambia moja ya kitu unatakiwa kuinvest zaidi ni maarifa, namna ambavyo shetani anapambana na nafasi yako. Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa tunahitaji kujua mahali Mungu aliponiweka, mahali Mungu aliponiweka pana upinzani kiasi gani? Okay, huu upinzani ninaokutana nao ni wa Mungu au ni wa shetani? Ili nijue namna ya kwenda kuomba, namna ya kwenda kudai kutoka kwa Mungu. Okay, kama ni Mungu ndio aliyeniweka, kwa nini sipati matokeo ninayo yataka? Kwa nini siendi kwa spidi ambayo nataka? Kwa nini sioni ninavyotakiwa kuona? Kwa hayo maarifa tunayahitaji ili Mungu atupe neema ya kutembea kwa viwango ambavyo yeye anataka. Usije ukakuta unatakiwa kukimbia, wewe unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ukakuta unatakiwa kuamka, wewe umefanya nini? Umekaa. Kwa kadri tunavyopambana, ndio maana unaona maandiko yakisema anitafutaye kwa bidii ataniona. Maana lazima kuwe kuna kitu fulani ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu cha kumlazimisha huyu mtu kutokutulia mpaka aone kile kitu ambacho Mungu anakitaka kimekuwa halisi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Mungu amekupa. Vile vitabu ambavyo tulivisema jana kwenye ibada vitakuweko pale kwa mtu atakayehitaji, anaweza akapata nakala pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa, tutaipeleka mbele za uso wa Mungu tunapoomba maombi haya kwa ajili ya nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, upinzani wowote uliopo, damu ya Yesu ikanene mema. Juma hili ndio maombi tulionayo. Kwa hiyo unaweza ukajipanga kwa kufunga, unaweza ukajipanga kwa namna yoyote ile ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya nafasi yoyote ambayo unajua kabisa ina vita na ina upinzani, na Mungu amekuweka hapo, unajua kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila upinzani uliosimama wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina kwenye nafasi ambayo Mungu umenipa leo, kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaangusha huo upinzani kwa damu ya Yesu. Naangusha huo upinzani kwa jina la Yesu. Nafasi iliyoibiwa, nafasi iliyotekwa, nafasi iliyozuiwa kwenye maisha yangu, leo ninaikomboa, leo ninairejesha kwa jina la Yesu. Yale matokeo yanayotakiwa kuonekana kwenye biashara, kwenye familia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yale matokeo kwenye kila mfumo wa kiuchumi ambao Bwana umenipa leo ninayarejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za uovu, achia nafasi yangu, achia kibali changu, achia jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Omba mahali ulipo, achilia damu ya Yesu juu ya nafasi. Baba, ninaachilia damu yako juu ya mtoto wako huyu ambaye Bwana umenipa neema ya kusema naye asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote lililokusudiwa la kuleta uovu, la kuleta ubaya kwenye nafasi ambayo Mungu umempa, lolote lililokusudiwa kumuondoa kwenye nafasi ambayo Bwana umempa, mamlaka zozote za uovu, za giza, mamlaka zozote za mabaya, leo kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, tunaangusha hizo mamlaka. Tunaenda kinyume kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu yako kunena mema, ninaachilia damu yako kunena mema, ninaachilia damu yako kunena mema. Napeleka damu yako kwenye nafasi yake ya kibiashara, napeleka damu yako kwenye nafasi yake ya kifamilia, napeleka damu yako kwenye nafasi yake ya kijamii, napeleka damu yako kwenye kila eneo ambalo Bwana umemweka. Wewe ulitangaza mwisho wa hilo jambo tangu mwanzo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia nguvu zako kwenye hiyo nafasi ambayo Bwana umempa, nafasi iliyotekwa, nafasi iliyoibiwa, nafasi iliyodhulumiwa, nafasi iliyozuiwa isiwe na matokeo. Napeleka damu yako kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukamthibitishe kwenye hiyo nafasi, ukamthibitishe kwenye hiyo nafasi, ukamthibitishe kwenye hiyo nafasi ambayo Bwana umemweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akaone upenyo, akaone upenyo, akaone upenyo. Hao walioinuliwa na madhabahu za giza kuharibu hiyo nafasi, hao walioinuliwa na madhabahu za uchawi kuharibu hiyo nafasi, leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba tunawaangusha, Baba tunawabatilisha, Baba tunaenda kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yoyote aliyeinuliwa kuzuia hiyo nafasi, kuzuia hicho kibali, kuzuia hayo matokeo, Baba tunamwangusha kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya mwana kondoo, akaone kustawi sawasawa na neno lako kwenye hiyo ofisi, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo mifugo, akaone kustawi, akaone kuchanua, akaone kuongezeka sawasawa na neno lako. Na pale ambapo Bwana unampeleka na panapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho, tunapeleka damu yako, maana umesema utaenda mbele yake, umesema utasawazisha, umesema utasawazisha, umesema utasawazisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Bwana ikanene mema, nguvu zako Bwana zikaonekane katika jina la Yesu. Sadaka ambayo mtoto wako ameishika ninaiambatanisha na maombi haya. Nguvu zako zikapite kuponya na kuokoa katika jina la Yesu. Neema yako Bwana yatosha kumsaidia katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba tumeomba.